Wananiita Ray Mshana aka the Young King Morento Pa. Siku hizi ananiita Deleketi mtoto Masaki. Wabongo na mambo.
Yeah. You're rocking with the best, me the MVP, half man, half amazing, Lil Omi, king of interviews, Nico na Morento right there.
Ray Mshana aka the Young King Pass.
Yeah.
Siku hizi ananiita Deleketi mtoto Masaki. Wabongo na mambo na mbwembwe.
Yeah, we got Whozu in the house.
Yes sir.
Lakini Whozu kaja peke yake, alitakiwa aje na Mama Kijacho.
Hilo nalo ni deni kwetu kwa sababu na ulituahidi kwamba utakuja na Mama Kijacho bwana Whozu.
Na mara nyingi inakuwaga hivyo.
Imekuwaje tena?
Dai bwana, ni kweli niliahidi na ilitakiwa iwe hivyo na tulikubaliana hivyo kabisa tangu asubuhi kwamba leo tuna interview na vitu vya Wasafi The Switch. Na tukaongea na program manager tukakubaliana kabisa, lakini unajua hali za mama wajawazito wakishafikia miezi ambayo wanakaribia kujifungua kidogo inakuwa ina change hapo kwa hapo. Anaweza kaamka anacheka, saa nyingine anaweza akajisikia vibaya, saa nyingine anaweza akajisikia vizuri, saa nyingine anaweza akataka kulala. Kwa hiyo muda ulivyokuwa unaenda kwenye saa 5 hadi saa 6 hivi, nafikiri hali ilichange kidogo. Hakuwa kama ilivyokuwa jana wala ilivyokuwa asubuhi. Kwa hiyo ikabidi meneja na familia wampeleke hospitali kucheki labda kufanya check up ya mwisho mwisho, kwa sababu hali inabadilika badilika sana kila siku.
Ai.
Kwa hiyo nikawa atachelewa mimi kutokana na muda wa kipindi atachelewa. Kwa hiyo mimi ikabidi nije tu, lakini aliomba radhi kwa kwamba kwa kutoweza kufika.
Ai. Uliwahi like miezi 11 hivi imepita, kama sio 12, almost a year, kwenye birthday ya Tunda uliwahi kufika pale na mzee wake mshua askari kabisa, akachukua mic na akatangaza.
Yeah.
Kwa hiyo alitangazia watu ambao walikuwa wamefika pale na Tanzania na dunia nzima kwamba angetamani siku moja uje kumuoa binti yake, but imekuwa like the other way round now, amekuwa ni Mama Kijacho.
Yeah. Yeah.
At that time pia kulikuwa kuna maneno mengi kama wewe na Tunda hamko poa even stuff like that.
Na.
Kuonekana pale ilionekana kama mmerudi hivi, and then again mshua wake mwenyewe akakupa kibali cha kumuoa binti yake.
Yeah.
First of all, mipango ilikuwaje? Tunda tayari umeshamuengage, umeshamvisha pete, mipango ya ndoa ipo au ni Mama Kijacho tu?
Kwanza ukumbuke kipindi kile mzee wake anavyoongea vile pale, mimi na Tunda tulikuwa hatuko sawa, lakini kwa sababu ilikuwa ni birthday ilibidi tuonyeshane tu kwamba tupo sawa. Unajua kwenye mapenzi kuna mambo mengi, kuna kugombana, kuna kupatana, kuna kukasirikiana, kuna kurudiana, kuna kuachana, si ndio?
Yeah.
Kwa hiyo ilikuwa iko hivyo, lakini pia mzee wake ni baba, lakini kwangu mimi ukiachana na kumchukulia kama mzazi pia ni mshikaji.
Oh yeah.
Kwa sababu kipindi nikiwa mdogo tulikuwa tunamuogopa sana kutokana na cheo chake mtaani.
Okay.
Na nampongeza kwa sababu ameongeza cheo tena wiki iliyopita na Mheshimiwa Rais.
Okay.
Kwa hiyo swala la kuengage ni bado. Tunaenda step by step, huwezi kufanya vitu vyote kwa wakati mmoja.
Commenda step yako umeachana na step ya mshua.
Mbona kama ameruka hivi step hapo.
Step ya mshua ni easy kuliko hii ya sasa hivi. Unajua unaweza ukaengage afu mwisho ukashindwa kuoa. Yaani swala la kuengage unaweza kumvisha mtu pete.
Kwa hiyo umeruka step sasa.
Nimejaribu kwa sijaruka step. Mwenyezi Mungu labda ndo amepanga ianze hivi. Unanielewa bwana? Mwenyezi Mungu ndo kapanga labda kwa sasa hivi na kubariki labda upate mtoto.
Oh yeah.
Sababu bado tunaomba Mwenyezi Mungu aendelee kutulinda, Tunda aweze kujifungua salama.
Okay.
Kwa hiyo hatuwezi kubishana na kilichopangwa. Kwa hiyo engagement mimi kwangu naona ni issue ndogo sana. Naweza nikaamka kesho nikaamua kumvisha hata pete.
Tukiachana na kauli ya mzee, wewe moyoni ulikuwa unaifeel hivyo kwamba unamuona Tunda kama ni mke wako?
Tulishapanga ku nanili. Unajua Tunda, hebu simu yangu naomba. Kuna clip moja Tunda aliongea kwenye simu mwaka jana nafikiri. Sema ina.
Ielezee tu.
Aliongea mwenyewe akiwa alikaa akaongea akasema kwamba anatamani sana mwaka ambao ni mwaka huu sasa. Ilikuwa mwaka jana. Anatamani mwakani mwaka 2021 aje apate mtoto na azae, nafikiri wazazi wake watafurahi sana. Kwa hiyo na akijifungua na akiwa mama, nafikiri atapunguza pia mambo ya mjini kwa sababu haoni kipya kwa vitu vyote. Ashafanya starehe nyingi, ashafanya vitu vingi sana. Kwa hiyo anachoishi kwa sasa hivi na yeye pia ni kupata mtoto, ni kuitwa mama.
Okay.
Oh yeah.
Alikuwa anaongea hivyo ananiambia mimi.
Oh yeah.
Na clip ninayosema mmesema tu nisi play. Kwa hiyo Nafikiri imepangwa ianze hivi, iwe hivi kwanza. Na tumuombee Mungu aweze kujifungua salama.
Okay.
Na katika wewe kama baba sasa mtarajiwa, right?
Mtarajiwa.
Mmeangalia jinsia ya mtoto, mtoto umepanga kumpa jina gani?
Nafikiri tumeangalia, lakini si sawa kusema kwa hapo kwa sababu tuna target pia vitu vingine.
Alright, mimi nataka kujua kama mtoto wa kike utampa jina gani, kama mtoto wa kiume utampa jina gani?
Mtampa jina gani?
Tayari ana jina la nyumbani lakini bado jina kabisa. Unajua mimi watoto wa Kichaga sisi tunakuwa tuna majina ya nyumbani. Mfano mimi jina langu la nyumbani naitwa Ishala. Frank Noza anaitwa Sijali. Kwa hali mimi mtoto wangu mimi ana jina tayari la nyumbani, ila hajapewa bado jina la ambalo anaitwa Lola, ambayo tattoo yake hii hapa.
Ambalo linaitwaje la nyumbani?
Oh yeah, mapema tu.
Umeshachola Lola. Ama maana yake ni nini kama hayo majina mengine umeweza kuyatafsiri?
Ina maana nyingi sana. Sasa ukianza kuielezea sitamaliza. Unajua kama Liliomi ukielezea ukiigoogle inakuja na vitu vingi sana.
Alright.
Liliomi ana kikapu chake fulani mara sijui nini na nini hivyo.
Okay. Mimi nataka nijue umesema kwamba mshua wake Tunda ni mshua ambao ulikuwa mnamuogopa since way back kutokana na cheo chake.
Oh yeah.
Na baadhi ya watu wanasema kwamba story ya Tunda pamoja na Whozu kuanzia huko Moshi walikuwa washaanza kudate back in the days, and then baadaye mkaja kuachana, mkaja kukutana katika tasnia ya hizi celebrity na vitu kama hivyo. Je, kuna ukweli wote kuhusiana na hili swala kwamba you guys mlikuwa already mmeanza mahusiano kwa Moshi and then mkaja mkakutana tena mjini mkaendeleza mahusiano yenu?
Zamani Moshi mimi ndo nilikuwa namfukuzia, wanasema kwa Kiswahili cha kijanja. Nilikuwa namfukuzia lakini sikuweza kumpata. Kutokana na maisha yao waliokuwa wanaishi, babake ni mkali, kwa huwezi kwenda, mtoto umuoni, lakini unakuwa unakutana naye kwenye mazingira labda ya shule kwa shule. Shule alikuwa anasoma yeye na shule nilikuwa nasoma mimi ni shule zinapakana.
Okay.
Kwa hiyo nilikuwa najua kwa mzee Sabasita kuna mtoto mmoja anaitwa Tunda ni mzuri sana. Kwa hiyo na mimi kama kijana nilikuwa natamani angekuwa mwanamke wangu au ningedate naye.
At that time sasa.
Kitotototo sasa vile hey. Kwa hiyo tukaja tu tukawa tunajuana baadaye, lakini sikuweza kuwa na mahusiano naye. Na yeye alianza kuwa star kabla ya mimi. Yeye alianza kuwa star, alianza kuja mjini, alikuja mjini, alikuwa maarufu zaidi na mimi kipindi hicho nipo chuo, nipo shule, kwa hiyo ilikuwa ngumu kidogo. Baada ya hapo na mimi kuja mjini kuanza kuhustle kwenye mambo ya muziki na nini, ndo tukakutana kwa staili hiyo.
Ai.
Okay.
Lakini mzee ni ana roho nzuri sana na ni mshikaji, yani ni mambo poa vipi tunaongea hivyo ana no.
Ai.
Okay, labda nikukumbushe nyuma, kuna siku ulikuja katika interview tukapiga story nyingi sana na nilikuuliza swala zima la ujauzito wa Tunda na ukalikataa, na nikakwambia kwamba hii ni teknolojia, nitakuja nitakukumbusha tena. Nini kilikupelekea mpaka Whozu ukatae kusema kwamba Tunda hana ujauzito wako?
Nafikiri ni sisi tu wenyewe tulikuwa tujaamua kuweka wazi. Mimi na mwanamke wangu. Tulikuwa tujaamua tu kuweka wazi kwa wakati ule kwa sababu unajua binadamu bana wana husda, binadamu wanaweza kawa kuna wengine wana roho mbaya, kuna wengine sometimes hata hawapendi Tunda kumuona mjamzito. Kwa hiyo sisi pia tulikuwa hatuja plan kuiweka sawa, yani kwamba kuitangaza kwa kipindi ile ilikuwa bado ni mimba ndogo na nini. Lakini kwenye baby shower kwa sisi lazima tufanye baby shower, tulishindwa kuficha. Yaani kitu ambacho pia Tunda anakipenda na alikuwa anatamani kitu kama hicho. Kwa hiyo tusingeweza kumkatalia kwamba bana usifanye baby shower kwa sababu tulikubaliana kwamba wewe hutaki kusema chochote mpaka ujifungue. Kwa sababu inabidi naye tumpe furaha yake, ikabidi tumfanyie baby shower.
Okay.
Okay.
Lakini alikuwa hataki na hataki hata mtu ajue kwamba yeye ni mjamzito. Kwa hiyo mimi kama mwanaume wake lazima sometimes pia nimsikilize mwanamke wangu.
Ai. Nataka nikurudishe nyuma kidogo, na kwa sababu ya record ambazo zipo, inaonekana katika mahusiano ambayo umekuwa nayo labda umeyafurahia kwa muda mrefu ni ya Tunda, lakini pia amekuja na gharama nyingi sana. Moja kati ya gharama hizo uliwahi kuzinguana na washikaji nini, zikatoka stories za nywele. Idris Sultan alikuwa anakutania sana, lakini I think mwaka jana wakati tumeenda kwenye Tumewasha na Tigo Tour ya Wasafi, I think unakumbuka yule jamaa ambaye mlizinguana naye, mlikutana naye mkapiga naye story and stuff like that, vitu vikawa kama viko fresh hivi, na watu at that time walikuwa wanaona kabisa Whozu hawezi kurudi kwa Tunda.
Yeah. Yeah.
Nini kilitokea? Ni ule msamaha ambao Tunda aliupost kwenye Instagram ndo kilikurudisha tena kwa Tunda, na jamaa mlikutana naye vipi pale mpaka mkaongea ikawa fresh kabisa kizazi?
Unajua kwa wanaume sisi issue ni rahisi sana kwa kuombana msamaha au kusameheana au kupotezana kisa mwanamke. Yaani kwa sisi wanaume inakuwa ni rahisi ukifuatilia, lakini kwa wanawake inakuwa ni ngumu kidogo. Kwa hiyo mimi na mchizi kweli tulizinguana na ilikuwa ni kwa time hiyo ilikuwa ni vigumu kuwa washikaji kwa sababu tulishazinguana sana. Lakini yeye mwenyewe akaja akaona sasa hivi imeshashindikana na mimi sina mahusiano na huyu mwanamke, haina haja ya kuendelea kuchukiana na Whozu.
Na ukicheki tunatokea mkoa mmoja na ni familia, yani nikienda Moshi lazima tu, nikienda sehemu labda ya kuenjoy lazima nitakutana naye. Kwa hiyo iliamua kipindi kile tulienda kwenye tunawasha Moshi, yeye akaamua kunitafuta, akamtuma Madi aje aniite kwenye basi.
Yeah.
Nilikuwa kwenye basi sijashuka kufanya sound check. Kwa hiyo nilivyoshuka nikamfuata nikamwambia vipi fresh bana, tuyamalize bana, tusameane haya, unajua vitu vinatokeaga sometimes, haya ni maisha. Sometimes naweza nikaa nahitaji msaada wako, nahitaji msaada wangu, inabidi tusaidiane. Ni kweli ilitokea, kwa hiyo tunaomba tusameane yaishe. Na mimi kama mwanaume na mimi kiroho safi Kinyamwezi nikamwambia haina noma fresh. Juzi nimemwona yuko na kina Vunja Bei, kina Fred, kina Frank wamepiga picha, wameposti nini wako kwa. Kwa hiyo hivyo.
It's so good, sawa.
Yeah.
Katika hizo hizo gharama ambazo umekutana nazo, moja kati ya gharama nyingine ambayo ilipita tu kwenye mitandao, which we don't know what really happened, lakini story ambazo zilikuwa kwenye mtandao ni za watu wengi pia, kwanza kuonekana kama vile uliwahi kuzinguana pia na D Dar es Salaam, Young Dee, kisa tu eti inadaiwa kwamba alikuwa yuko ghetto na Tunda and stuff like that, simu ikaja ikavunjwa, macho matatu, beef fulani hivi.
Yeah.
Lakini juzi juzi hapa kati ripoti zimetoka wewe na Tunda mnategemea, naye ni moja kati ya watu ambao amekupongeza, amekutakia kila la heri. What really happened that time? Nini ambacho kilitokea mpaka ikaonekana mmezinguana na D Dar es Salaam, na yenyewe mlimaliza vipi mpaka juzi amekupongeza?
Nafikiri ni mambo tu ya mtandao na hakuna kitu kikubwa ambacho kilikuwa kimetokea kwa wakati ule. Ni mambo tu ambayo yalizuka kwenye mtandao haya ambayo hayana uhakika kwa upande zote mbili. Kwa hiyo yalibidi yaende kwa staili hiyo hiyo sometimes ili vitu vingine vifanyike. Sijui umenielewa eh.
Okay.
Kwa hiyo yani unajua kwenye mtandao kuna vitu vingi sana. Mtandao unaweza ukaonekana kwamba kitu ni cha kweli, sometimes kitu ni cha uongo au kimetengenezwa kwa ajili ya vitu fulani. Kwa hiyo kwa wakati ule tukuzinguana kwa staili hiyo kwamba vitu kama unavyosema wewe, lakini tulikuwa kweli hatu washikaji tena kwa sababu yule pia ashatokaga na yule mwanamke kipindi, ashakuwa ni mwanamke wake na nini. Kwa hiyo ilitokea sometimes tulikuwa tu hatuongei na lakini
Na aliamka ghetto kwake.
hapana, haikuwa hivyo.
Oh yeah.
Haikuwa hivyo. Ndio maana nikamwambia vitu vingine ni ili vitu vingine viende. Unaweza kufanya kitu ili kitu kingine kiende.
Unaficha white, eh?
Lakini simu pia ukaivunja.
Sasa siwezi kuficha, ningekuwa sasa ingekuwa na feature white hata alivyo comment kwenye page yangu nisingeweza kumjibu. Yeah, kwa sababu hatuna noma na hii tushakutana sana Dodoma, tukakaa sehemu meza moja, tukapiga story, tukala. Yaani kwenye nimepost jana amecomment kwenye page yangu. So ni Kinyamwezi. Yaani ukiangalia watu wote sisi ni Wanyamwezi. Mimi Mnyamwezi, yeye pia Mnyamwezi. Kwa hiyo huwa ndio maana nakwambia kwa wanaume inakuwa ni rahisi sana kuliko wanawake.
No hard feelings.
Yaani yeye kwani hawezi kugombana na mwanaume mwenzako miaka yote kwa sababu ya mwanamke mwanangu.
Okay,
Oh yeah.
Yeah.
mimi nataka nijue kwa sababu kuna tetesi watu wanasema kwamba Whozu pia kuna kipindi umedate na Hamisa Mobetto, na pia kulikuwa na tetesi hapo nyuma pia Freddy pia alikuwa pia na date na Hamisa Mobetto. Hili na ukweli gani kwa upande wa Whozu? Na nadhani pia nasikia ilileta zogo kubwa sana katika mahusiano yako pamoja na Tunda.
Acha kwanza niombe radhi yani kwa sababu siwezi nikadate na mwanamke ambaye alishawahi kudate na familia yangu. Kwa hiyo hiyo ni haiko hivyo, wala siwezi kudate na Hamisa Mobetto, wala sijawahi. Yule alikuwa ni shemeji yangu.
Ndio.
Watu kama mlikuwa mjui, yule alikuwa ni shemeji yangu mimi.
Kwa hiyo it's true kwamba Hamisa alikuwa na date na Freddy Vunjabei.
Leo walikuwa wanaficha tu, lakini mimi ndo nakaa na kakaangu kila siku, nakaa na familia yangu. Wale walikuwa ni wapenzi. So mimi na date na Hamisa, hapana. Walikuwa ni wapenzi, lakini kutokana na mapenzi yao ilitokea bahati mbaya mimi na Hamisa tukakwaruzana. Ugomvi wangu mimi na Hamisa ni mkubwa sana. Ni kutokana na mapenzi ya yeye na ndugu yangu.
So ugomvi hadi sasa hivi bado unaendelea? Yaani wewe na Hamisa Mobetto
Yeah, ulikuwa unaendelea kwa sababu
Ugomvi ulikuwa ni kwenye nini?
bado mko?
Ilikuwa ni wivu?
naangalia mara niliona amekazia. Ngoja nikwambie kitu. Kwenye mapenzi ya watu wawili sometimes unaweza ukadate na kaka mtu au na mdogo mtu, lakini ukagombana pia na mkubwa mtu. Unanielewa sijui?
Yeah.
Yeah, ugomvi nafikiri sikumbuki chanzo ni nini, lakini ugomvi wangu mimi na yeye ni mkubwa sana. Sisi huwa tulikuwa tunabishana sana. Lakini kuna kipindi hata juzi kati nilivyo kuna interview baadhi nilikuwa nimefanya, sijui zile interview zile zilikuwa tu ni silaha, nilikuwa nashambulia kwenye ugomvi.
Ndio.
Sio kila kitu nilichokuwa naongea pale ilikuwa ni ukweli. Kwa sababu na ugomvi naye, sasa ilibidi niwe Samata.
Okay.
Ibidi niwe nashambulia kidogo, niwe natia
Striker.
Oh yeah.
natia mashuti, natia vitu vingi sababu najua mimi nimegombana naye. Lakini naamini sababu hiyo unaweza kusema labda unagombana naye, mwisho wa siku ushangaa Frida mmoja amerudiana naye. Sijui utaficha wapi sura yako.
Kwa hiyo wameachana sasa hivi.
Sasa mimi nataka nijue ugomvi wako mkubwa na Hamisa ni upi?
Wale wameachana.
Okay.
Okay, sasa ugomvi wako wa Whozu na Hamisa, kati Hamisa alikuwa na date na brother, ni upi?
Tunagombana, tuligombana nini? Ai, unakumbuka ugomvi wangu mimi na yule?
Whozu tutani.
Ugomvi. No, yani tunagombana sana. Yani sisi yani tulikuwa tunagombana, tulikuwa tunagombana sana.
Na chanzo cha kuachana kwao ni wewe?
Hapana, sio mimi. Ni mambo yao wenyewe. Ndio maana na hata mimi nilivyoona amemkana bro kwenye mtandao, kaona kwa nini mbona haipendezi hivi? Kuna mimi kaona sio sawa.
Kwa ugomvi wa Whozu na
Hata kama mtaficha, haina haja ya kuficha. Mtaficha hadi lini? Na mimi leo naongea hapa ni kwa mara ya mwisho, sitakaa niongee tena kuhusiana na mahusiano yangu kwa sababu naweza nikaja nikaaibika. Mimi Fred namjua, ni kaka yangu. Na yeye saa nyingine anaweza kaa kichwa huku huku. Unaweza kujifanya kwa upande wake, mwisho wa siku kuja kushangaa wako wote kwenye X6 pale, si utaeleza nini?
Okay.
Lakini tunaweza, yeye Fred anaweza akatumia busara akanikutanisha mimi na Hamisa, tukakaa chini, sababu hata yeye mwenyewe ni anipendi.
Mkamaliza.
Yani tuna ugomvi, yani sisi tushakaa sehemu moja tukashikishwa na Hamisa, tushashikishwa mikono hivi.
Na nani? Na Freddy?
Tumeshikishwa mikono hivi tupatane, lakini Hamisa alikuwa anaangalia kule na mimi nilikuwa naangalia.
Okay, chanzo cha ugomvi ni nini?
Aliwashikisha nani mikono?
Alikuwa anatukisha Fred.
Yaani unajua lazima ujiulize chanzo cha ugomvi ni nini?
Sasa ningetaka kusema chanzo, vitu viko vingi, nitaanza kufanya nafikiria hapa, yani vitu ni vingi. Alafu mimi tangu nimegombana naye sasa hivi na kama miezi 8 hatuongei.
Nane.
Na
Kwa hiyo mpaka nikumbuke, yani lakini najua tu ni ugomvi, yani sisi tu tulitokea kwa binadamu inatokea sometimes mnakuwa mnagombana hampatani.
okay. Na
Ulikuwa unaingilia mambo yake personal?
Umenielewa sijui? Sio kuingia, sijui nilikuwa naingilia, sijui nilikuwa na kiere, yani hata sielewi, yani lakini tuligombana. Si ndio?
it seems like kama ulikuwa unamkataa Hamisa hivi kwa brother.
Akani kuna sometimes no, sometimes nilikuwa namtetea sana brother, sijui. Nikaja nikaona kama anadanganya, akana ni block. Akaniambia bwana kuna kufanya tulikuwa tunaongea, yani si nafikiri nilikuwa mimi ugomvi some no, not kusnitch.
It's kind kama nakuwa na snitch labda.
Nilikuwa sana upande wa bro. Alafu vitu vingine kumbe nilikuwa vya uongo sijui nadhani. Yani kuna vitu Fred alikuwa anafanya. Alikuwa anakosea, lakini nilikuwa naonekana huku ngija nikiulizwa na lakini anajua kabisa yeye, yani ana uhakika kwamba kakosea.
Unatetea.
Kwa hiyo inaonekana kwamba na snitch sijui tuseme. Wakati mimi najaribu kutetea Kate.
Okay.
Kwa hiyo naweza nikasema kwamba inaweza ikatokea pia mimi na yeye tukikaa chini na tukayamaliza na tusiwe wagomvi tena.
Okay.
Kwa hiyo inshallah Mungu akisaidia mnaweza mkashangaa tena tumepiga picha ya pamoja.
Yeah.
Lakini ambaye anatakiwa kufanya hivyo nafikiri ni Freddy.
Na ameshafanya hivyo mara kadhaa, si ndio?
Yeye mwenyewe alishafanya mara moja.
Kwa situation ya Freddy na Hamisa so far mpaka sasa hivi wanaongea na wanapiga story kama kawaida, kwa mujibu wa story yako kwamba alishawaamua kuwakutanisha, lakini wewe kama na Hamisa ni kama azi hivi, mnapewa mkono, kila mtu anaangalia.
Kwa sasa
Kwa it seems like Freddy na Hamisa they are good, but wewe na Hamisa you're not good.
unajua kuna siku nishafanya interview kama mshafuatilia kwenye mitandao. The way nilivyoongea nafikiri hata Freddy mwenyewe alinimind mimi. Kwa hiyo tumemindiana na Freddy. Hatuongei kwa muda kidogo. Kutokana no, tangu nimefanya interviews.
Miezi mingapi na yeye? Okay.
Kwa sababu mimi nilikuwa ni vitu vyangu, shatia vitu. Kwa hiyo nilipokuja kuuliza maswali, kwa hiyo nikajaribu sasa kutia misumari. Sasa na yeye pia hakujua kwamba mimi nimefanya interview namna hiyo, kuja kukutana nayo. Nafikiri hakupendezwa. Kwa hiyo mimi gombana na Freddy watu tunagombanaga sana, lakini sasa mwisho wa siku mimi ni mdogo wake, atanisamehe tu. Kwa hiyo anachotakiwa kufanya na yeye atumie busara, huu ugomvi tuumalize hata kama hawatarudiana.
Okay.
Watu tu tumalize, mimi sina noma.
Lakini kuna ugomvi mwingine ambao Whozu unautengeneza au ni either umekukuta huo ugomvi along the way.
Upi tena?
Estukiz ni mwanao sana, tena mwanao kichizi ambaye Estukiz alikuwa na date na Tueni.
Yeah.
Sasa hivi they are not dating anymore.
Yeah.
Then Tueni ameswitch kwa Baddest ambaye pia Baddest ni mwanao kichizi. So wewe ni shemeji ambaye uliwahi kuwa shemeji wa Estukiz kwa Tueni, lakini sasa hivi wewe ni shemeji mpya kwa Tueni kwa Baddest. Hapa upo katikati. Ni kama pia Estukiz umemsnitch kia aina fulani, kuna ugomvi mwingine hapo.
Mahusiano ya Estukizi na Tueni yalishaisha na kama mwaka sasa hivi. Na Estukizi naweza nikaongelea ni ndugu yangu kabisa na tatu yake mnaiona hii hapa. Kwa hiyo na kutaniana na Estukizi ni utani ule ni utani wangu mimi na yeye. Kuna utani huo unaitwa kudere. Yaani kudere la kusaidia wewe kwenye mapenzi usahau.
Piga kudere.
Tunapokutania, tunapokukandia ni kwamba ikuume ili uisahau. Isipokuuma itachelewa kusahau. Hata kama ulishasahau umeshaachana. Na Estukizi ipo kwenye mahusiano sasa hivi na mwanamke ambaye hayupo ndani ya Tanzania.
Lakini wanasema watu ambao waliwahi kudate, yani wale ambao wanakuwa ex, mapenzi au ile Wao kuwa na historia yao haipotei. Ulishindwa kumwambia mwanao Baddest atemane naye tu tueni?
Mimi sikuelewa, nilikuja kukuta tu tayari ni wapenzi. Sikujua imeanzia wapi, sikujua nani kamfuata mwenzake, sikujua chochote. Yaani nilikuta tayari ni nilikuta tayari.
Shemeji wewe sasa.
Shemeji Whozu.
Sasa mimi siwezi nikasema eti kwa sababu yule alikuwa, lakini kiukweli niongee tu ukweli, shemeji yangu mimi yani hatuongei.
Wewe na Tueni.
Kwa sababu gani? Kwa sababu ya Stukiz.
Haya tena yami.
Not kwa sababu sijui alivyokuwa anastukiza, alivyoachana na Stukizi, mimi niliblokiwa kila mahali.
Tena.
Watu wote wanaomzunguka Stukizi waliblokiwa wote. Kwa hiyo na mimi ni mmoja wa watu ambao nilikuwa na Stukizi. Kwa hiyo nataka nimekuja kujua nimuone yuko na kuwaona yuko na Baddest. Na Baddest amepost juzi kwenye status ameonyesha kwamba kweli huyu ni mwanamke wangu. Nikamwambia mwambie basi shemeji ani unblock ili mimi niendelee kuwa shemeji. Yaani kwamba maana yake shemeji amekuwa shemeji tena.
Kwa hiyo umehama.
Yaani
Yaani wewe unahama tu.
Nimehamisha kitengo.
unajua Liliomi nilichokijua kwa Whozu ni kwamba kila shemeji yake ana mblock.
Sina noma. Yaani mimi sina noma.
Tumepata story ya Hamisa hapa. Yuko na Freddy ameblock.
No.
Haya tena Tweni naye pia na Stukiz ameblokiwa.
No.
Una matatizo gani Whozu hapo?
Bora kwa Hamisa ni kwamba tuna ugomvi. Yaani ni sisi tuna ugomvi, hatupatani. Tuna ugomvi wetu tunaojua wenyewe.
Kwa Tueni.
Kwa Tueni ni kwa sababu aliachana na Stukizi, akaamua kuwadelete wanaye wote wa Stukizi.
Zombie. Sasa haya akakukuta kwa Baddest sasa.
Sikublokiwa mimi. Sikublokiwa mimi mwenyewe. Iliblokiwa timu nzima, gang yote ya Stukizi unayoiona. Kwa aliblock kwa sababu hataki tena mazoea na watu wanaomzunguka Stukizi. Kwa hiyo hapo hakuna ugomvi. Kwa sababu sasa hivi nimekuwa shemeji mpya kutoka kwa Baddest. Na tuna nyimbo nyingine mpya. Aniachie tu tuendelee kuwa mashemeji na tupige story. Tutamsahau Stukizi. Stukizi kwa nani?
Oh yeah.
Tunamsahau tu, tuna move.
Stukizi kwa nani unamdelete au unamkataa live?
Tunasikiza tumemdelete kwa sababu Stukizi yeye kasha move on na vitu vyake vingine kabisa. Na soon anapandisha mama kama kawaida.
Oh yeah.
Okay.
Tushaipitisha kama kamati, tumekaa, tumechagua, tumechunguza, tukaona tutoke nje kidogo.
Sawa.
Yeah.
Barnaba seems like ni bro ambaye amekuwa akifuatilia sana relationship yako wewe na Tunda, na hata chat ambazo umezishare alikuwa akiongea na wewe, ni kama vile there was a time kuna vitu vilikuwa viko sawa, lakini yeye alikuwa anaendelea kukupa moyo.
Yeah.
Na zile chat ambazo umezishare ni kwamba kama vile Barnaba anasema yale ambayo alikuwa anawahi kukuambia before ndo haya sasa yameanza kutokea.
Yeah.
Ulikuwa unapata time ya kuomba ushauri kwake au ilikuwaje mpaka akawa anajua vitu vyako na akawa anakupa chat kama hizo?
Kuna sometimes nilikuwa nagombana sana na Tunda. Siwezi kusema kwamba kwenye mahusiano kwamba hatugombani.
Yeah.
Inatokea sometimes mnagombana na mnaachana pia. Kwa kipindi hicho nilichokuwa nakipitia cha kuachana au kugombana, mtu ambaye nilikuwa naenda kumlalamikia au kumwambia kwamba matatizo yangu ni haya na haya, nafikiri ni Barnaba kabla ya ndugu yangu yoyote.
Oh yeah. Oh yeah.
Kwa hiyo Barnaba yeye alikuwa ananipa mifano yake ambayo tayari ashaipitia mifano kama hiyo kwa mwanamke wake yule wa zamani wa Mama Steve, na mpaka alivyokuja kumwachaga.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo ni mtu ambaye ana maneno ambayo akikwambia maneno yake, yani unapata moyo hata kama umeachwa au umeataka kuachana na mahusiano yako, unaona bora nivumilie. Yani Barnaba alikuwa ananipa somo kunifundisha jinsi ya kuwa mvumilivu kwenye mapenzi.
Mhm.
Haijalishi unapitia hali gani, haijalishi ni kipengele gani unapitia, lakini unahitaji uwe mvumilivu.
Kongwe.
Yaani anakuonyesha kwamba hivyo vitu unavyovifanya wewe mimi nishavifanya miaka fulani na hicho ni cha kitoto.
Mkongwe. Chillax.
Yaani wewe kuna siku ile mwanamke wako atakuja kukuzalia na utakuja kumuona, utakuja kufanya vitu fulani. Alishaniambia vitu kama hivyo vingi sana. Kwa hiyo Whozu, kuwa mvumilivu tu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo alikuwa ananifundisha. Kwa hiyo mimi mwenyewe napata nafuu kidogo, naona bwana namcheki labda mama, tunaendelea kuongea.
Mhm.
Kwa hiyo alikuwa ananishawishi sana kurudi kwenye mapenzi yangu, yani kwenye mahusiano yangu.
Okay.
Na kwenye juzi kwenye baby shower ametumia muda wake, ameingia studio, amerekodi nyimbo, ameturekodia nyimbo yetu mimi na Tunda.
Mhm.
Unaweza kuona ni jinsi gani ana upendo na sisi. Na sisi kiukweli tunampenda sana Barnaba, na anajua hilo kwamba tunampenda sana, tunamkubali. Mimi mwenyewe namheshimu sana Barnaba.
Oh yeah.
Na lazima kwenye albamu yangu lazima nione nyimbo ya Barnaba
Oh yeah.
Oh yeah.
Asante.
kwa ajili ya heshima, kwa sababu
Na kuna ngoma pia ya Tunda.
yani nimemwimbia Tunda.
Na sauti nasikia kishaziingiza mwe. Collab lenu hajaimba, okay.
Hajaimba, hapa hajaimba. Kwa hiyo Barnaba ana heshima yake na nafasi yake kwenye maisha yangu. Ukiacha tu mahusiano, kwenye vitu vingi huwa tunaongea. Na yeye pia ana mahusiano ambayo yana nguvu sana, namuombea Mungu yawe yafike mbali.
Oh yeah.
Unajua sana mahusiano ya watu wengi seems like.
Oh yeah. Yeah, yani ni mtu ambaye ni shemeji mzuri huyu.
Kwa sababu mimi, yani ngoja nikwambie kitu.
Kwa Barnaba hujablokiwa.
Barnaba yule shemeji tuko hivi, yani ndio tuna yani hatari sana.
Hamna bifu eh?
Okay.
Lakini Whozu, tumeona baby shower. To expect lini? Sababu wanasema bwana
Unajua ikishafika baby shower ni kwamba ni either miezi miwili au mwezi mmoja kabla.
as soon as possible.
Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu asaidie haya mambo yawe heri kidogo. Tuongeze familia, tuishi maisha mengine. Nikija hapa tunaitana baba na Liliomi na bro.
Yeah.
Anakuwa baba bana.
Ndio mtoto wako wa kwanza?
Mimi sina mtoto. Yaani mimi sio mtu wa Dokoa dokoa, nikizaa na wewe nazaa na wewe tu.
Una tattoo ya mama? Maana tumeona sasa hivi ni kama trend, wasanii wengi au mastaa wengi, tumeona Tiger pia ameweza kuchora tattoo pamoja na mpenzi wake.
Mimi sifagilii sana mchongo huu wa tattoo kwa sababu hata Tunda watu waliowachoraga tattoo wote ameachana nao.
Na wewe unaziona?
Kwa hauna
Amezifuta. Kwa hiyo amezifuta, ameweza kupigwa ua, amepigwa tu nini.
Kwa hauna tattoo ya
Kwa mimi nilimwambiaga nahisi kama mimi usinichore.
na wewe hujamchora
Yani sio mchongo, si tupendane, sio lazima tuchorane tattoo kwamba tunapendana.
Wewe umemchora tattoo wapi?
Sijamchora kokote.
moyoni labda.
Mimi na mapenzi na yeye. Sidhani kama tattoo ndo inaonyesha kwamba nampenda.
Okay.
Naweza nikamchora tattoo na tukaachana pia. Ndio maana nikakwambia kuna watu pia alishakuta date nao zamani na walichorana tattoo na nini, lakini hawako nao tena.
Okay.
Kwa amewafuta na amefuta zile tattoo.
Okay.
Tattoo sio unyama kwamba nikikuchora kwamba na tattoo ndo tunapendana. Sio unyamwezi, sidhani kama ni unyamwezi.
Kwenye baby shower umemfanyia kitu gani kikubwa? Zawadi gani zilitoka pale?
Nyingine za siri. Unajua mimi ni mtu romantic, kwa hiyo vitu vingine huwezi kusema tu.
Oh yeah.
Romantic.
Nasikia kuna mkebe mbovu sana unakuja huo.
Kwa nini? Yaani mkebe ndo
Gari.
Pira.
ya kwake.
Bovu sana hilo eh.
Ya kwake. Yaani Lil Ommy unajua vitu vingi. Wewe ndo unamwambia, wewe unachatiki na Lil Ommy.
Ongea tu the switch hapa.
Mambo kwa Google. Inabidi niongee tu sababu bro akishauliza inabidi tu unamjibu. Iko hivyo hivyo ulivyosema.
Oh yeah.
Oh, lakini Whozu, duka vipi? Mbona limefungwa?
Bora mmeniuliza kuhusiana na duka.
Maduka yamefungwa.
Maduka make lako limefungwa pia na la Tunda pia limefungwa. Tatizo ni nini?
Aha.
Mahaba.
Ngoja nianze na mimi. Mimi nafikiri eneo nililokuwepo pale nilipokuwa nafanyia kazi, location ya duka ilipokuwepo, jamaa aliyotupangia frame alikuja kusema kwamba anataka kubomoa pale, anataka kutengeneza parking na atengeneze frame nyingine mpya, aziongeze ukubwa, lakini hizo frame mpya yani kodi itapanda.
Yeah. Okay. Mhm.
Umenielewa sijui. Kwa kipindi kile alichokuwa anatuhamisha, alituhamisha mimi Wolper, tulikuwa tunakaa nanili moja.
Mm.
Wolper alihamia Sinza. Alisogea alienda Sinza madukani. Kwa mimi nilivyohamishwa ndo tukafunga duka.
Mhm. Okay.
Kwa baada ya kufunga duka nilikaa na uongozi pia nikamwambia kwa kweli nisiwe muongo, mi biashara ya kuuza nguo kama bado sijai feel kidogo. Mimi nahisi kama nahitaji kufanya biashara nyingine. Naomba nyinyi familia yangu, kaka zangu, ndugu zangu, nyinyi endeleeni kuuza nguo. Kwa nguo zangu zile za Whozu Empire zikachukuliwa, zikaenda zikaekwa na zikaongezewa nyingine kwenye ile duka lingine jipya la Tumashimani pale, kama uliona liko Sinza pale.
Yeah.
Pale ndo kuna ule mzigo umetoka kwenye Whozu Empire. Kwa hiyo brand ya Whozu Empire natafuta namna ya kuitumia kufanya kitu kingine ambacho nafikiri nitakipenda zaidi kuliko nguo.
Mhm.
Okay.
Nguo nafikiri kama sijawa favorite sana kwenye nguo. Ni the same na kwa Tunda.
Okay.
Tunda kipindi ana duka Kinondoni, na ndo kipindi cha katikati hapa alipata ujauzito. Na ujauzito wa Tunda umemfanya awe mvivu sana, hawezi kufanya kitu chochote wala sio mtu wa kuzurura, ila anapendeza usoni ukimwangalia. Kwa hiyo yeye pia akaniambia ile location niliyoweka duka langu na hii sio location nzuri, kwa sababu si, yani nafanya promotion nafanya vile, lakini hatupati mauzo ambayo kama mimi na target mimi.
Mhm.
Lakini nikamwambia sikiliza, nikwambie kitu Tunda, wewe ni unaonekana kabisa unapenda biashara. Wewe ni mtu ambaye unapenda sana chakula. Ni mtu ambaye hata ukifuatilia mtandaoni kwako kwenye Snapchat zako unapost sana vyakula. Wewe ulitakiwa ufanye biashara ya chakula. Huko labda umefanya kwa sababu mimi nafanya nguo, umeona na wewe ufanye nguo. Lakini wewe uongo. Ndio ambao unatakiwa ufanye biashara ya chakula. Yaani wewe unatakiwa ufanye biashara ya chakula.
Okay.
Kwa hiyo nafikiri amepokea wazo langu la kufanya biashara ya chakula. Kwa hiyo tukimalizana na mambo ya baby shower, mambo ya kujifungua, akijifungua salama, nafikiri atarudi na biashara ya chakula, ataachana na
Yeah.
Inshallah.
mambo ya nguo.
Inshallah.
Mambo ya nguo tuachie ndugu zetu wengine wafanye.
Kizazi sana. Kizazi sana. Guys, we're signing out. Mimi ni the MVP, half man, half amazing, Lil Ommy, king of interviews. Nilikuwa niko na Morento right there.
Ray Mshana aka the Young King Pass, siku hizi ananiita Delicate mtoto Masaki.
Lakini cha kumalizia naomba.
Wabongo na mambo na mbwembwe.
Cha kumalizia.
Yeah. Yeah.
Nitawapa mwaliko, kuna tukio lingine linakuja, mwaliko wa The Switch.
Wow.
Mnisamee kwenye baby shower sikuweza kuwaalika kutokana na mapilika pilika, lakini kuna tukio mimi sicheleweshi, yani mimi napanda juu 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 ya juu ya juu. Kwa hiyo tukio linalofuata nafikiri The Switch, kama timu ya The Switch mmekuwa mkitusupport sana na pia mkinisupport mimi. Kwa hiyo nitawaalika, naomba mje.
The Switch.